Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya kipekee, siku ambayo katika kanisa ya Katoliki tunajivunia Mtakatifu Matia Mulumba ambaye alipitia mateso mengi baadaye akaitwa mtakatifu. Tunaangalia katika kifo katika ambacho kilihusika huko katika taifa jirani la Uganda, na leo kwa sababu ya kumsherekea Mtakatifu Matia Mulumba, leo tumekuja hapa katika seminari kuu ya Mtakatifu Matia Mulumba ambayo inakuza wale ambao wanataka kuwa mapadri ambao wanafanya kazi nzuri, na moja kwa moja tumekuwa na Askofu Mwashamu Dominic Kimengich, askofu wa jimbo la Eldoret, ambaye ameadhimisha misa hii ya kusherekea siku ya kifamilia katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Matia Mulumba Tindinyo. Tunamshukuru sana askofu kwa sababu ameweza kueleza kwamba amekuwa hapa katika ama kwa muda wa miaka 17, baadaye akaweza kutoka. Tunajua askofu amefanya katika jimbo la Turkana na baadaye akaweza kuja katika jimbo la Eldoret baada ya kifo cha mwenda zake Askofu Korir. Na moja kwa moja tunaenda kuwa na askofu atuelezee ni nini ambacho alisoma wakati alikuwa hapa na nini kipi ambacho anaweza sema kuhusu seminari hii ambayo kwa kweli inavuma kutokana na uimbaji wao na masomo na kila kitu. Ukiangalia hata nyuma yangu kuna kanisa, kwa hivyo ni seminari ambayo kweli ni ya kupigiwa mfano na si hata katika taifa hili la Kenya bali hata katika jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na moja kwa moja tunaungana na Askofu Dominic Kimengich. Unaweza sema nini kuhusu Tindinyo?
Kwanza ni furaha kubwa sana kuwa hapa Tindinyo na kusoma misa katika siku hii yao ya Family Day. Nimefurahi sana kufika hapa na kuona maendeleo kubwa sana. Kwa mfano wakati huo hatukuwa na hizi cap roads, barabara tu ilikuwa ni ya matope. Ukiangalia hata mabati ni ilikuwa ile inaitwa asbestos, ilikuwa ile mbaya sana, lakini sasa imebadilishwa yote. Unaona pia kuna hata vijana wetu sasa wako na hizo mambo ya maji, water heaters, hatukuwa nao wakati huo. So tunaona kweli kuna mambo mengi, kuna maendeleo kubwa sana hapa Tindinyo.
Labda wito wako ungewaambia nini ambao wanasoma hapa, Bishop?
Basi wafanye bidii kwa sababu wametumwa na maaskofu, wametumwa na kanisa nzima ili wasaidiwe, ili waelewe zaidi juu ya wito wao. Kwa hiyo naomba sana ili hao washirikiane na walezi wao, waseminaristi wajitolee kabisa katika mambo yao ya masomo, katika mambo yao hata ya kazi ambayo wanafanya, hata tunasikia hata wako na sport na mambo kama haya, kwa sababu haya mambo yote inachangia sana ili tuwe sasa na mseminaristi ambaye atakuwa padre kamili, padre ambaye Wakristo wetu tutakuwa tunafurahia na Mungu pia atakuwa anafurahia.
Askofu, umesema kwamba una mashemasi 6 ambao wanaenda Mungu akijalia wanaenda kupata upadrisho. Na tumeona kwamba katika jimbo la Eldoret wito umekuwa mwingi sana. Siri ni nini labda ambacho inachangia wito kuwa mwingi katika jimbo hili la Eldoret?
Ni imani, kwa sababu ukiangalia Wakristo wetu kweli kwa mambo ya imani wamekuwa hatua kubwa sana, ni watu ambao wanajitolea, na pia kupitia kwa imani ni watu ambao wanasali, kwa sababu sala ni matunda ama wito ni matunda ya sala. So ukiona mahali ambapo Wakristo kweli wanaomba na pia vijana wako tayari kujitolea na kuitikia wito wa Mungu, basi inaleta matunda mema. Na nisema kwamba sisi tulibarikiwa sana mwaka huu kwa sababu Januari waseminaristi 16 ndio waliweza kupewa daraja ya ushemasi.
Mwisho kabisa askofu, mwaka huu ni mwaka wa Jubilee. Unawaambia nini Wakristo? Ujumbe wako ni upi?
Basi Jubilee ni wakati wa neema ya Mwenyezi Mungu, na kwa vile tumetangaziwa ni mwaka wa Jubilee, basi na kulingana na hiyo mada ya Jubilee ni kwamba tuwe waijaji wa matumaini. Basi yangu nawatakia sana Wakristo wetu kila mahali wawe na tumaini ya Kristo, wawe na imani, wabarikiwe kabisa, na Mungu azidi kuwa pamoja nao.
Asante sana Askofu.
Haya.
Na mtazamaji, huyu amekuwa Askofu Dominic Kimengich ambaye amekuwa anatuelezea, alikuwa hapa miaka 17 na vile vile ni askofu ambaye amehudumu katika dayosisi ya Turkana, na vile vile baada ya kifo cha mwenda zake Askofu Korir waliweza kumleta katika jimbo la Eldoret, na sasa ameanza kazi yake ya kitume hapo, na leo hii yeye ndiye amekuwa akisoma misa hii katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Matia Mulumba Tindinyo. Tunakushukuru sana, endelea kufuatilia Amani Media. Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, sasa katika kila boma kuna muhusika, na muhusika ni kuna yule ambaye anaopanga na kutayarisha mambo ya kwa jinsi yalivyo. Leo tumekuambia tumesherehekea siku ya Mtakatifu Matia Mulumba, na moja kwa moja tuna padri hapa ambaye kidogo amevalia kaptura, kofia, ni kudhihirisha kwamba ni siku ya upendo na siku ya furaha. Atatuambia majina, cheo chake, alafu baadaye tutakuwa tunaendelea moja kwa moja.
Asante. Mimi naitwa Father Richard Kimosop ambaye ni mdogo wa Baba Kombera katika seminari hii ya Matia Mulumba Senior Seminary Tindinyo, na leo tunafurahi kuadhimisha sherehe ya familia yetu, msimamizi wetu akiwa Matias Kalemba Mulumba ambaye ni mmoja mfiatini wa ya Afrika nchi ya Uganda. Na kwa kweli tumesherehekea kwa miaka karibu nyingi sasa, tukifurahia na kualika wale wanafunzi ambao wamehitimu katika seminari hii warejee tena, tumshukuru Mungu pamoja na kuwapa motisha, kuwapa moyo wale ndugu wao wengine ambao wako katika malezi. So tunashukuru sana hasa television yetu hii kwa kukubali pia kuwa pamoja nasi katika sherehe hizi, kufanikisha sherehe hizi na kupeperusha moja kwa moja watazamaji na wasikilizaji.
Padri, shule hii inavuma sana. Siri ni nini? Uimbaji naona mko juu kimasomo. Siri ni nini ambayo iko hapa Mtakatifu Matia Tindinyo?
Siri ni kuwa na imani na kuwa na hiyo msukumo wa watakatifu hasa wa dini ambao tunaongozwa na Mtakatifu Matia Mulumba na pia wale wengine wote ambao wamejitolea kumpenda Kristo na kumtumikia, ila hata kama kuna changamoto, bado furaha inaendelea kunawiri na kutusukuma tuende mbele, tukijua kwamba ni Kristo anatuongoza, ni yeye ambaye tunamfuata, na yeye alifuata hata kwa mfano wa maisha yake mwenyewe, alijitolea mpaka msalabani, mpaka akashinda, akakuwa amfufuka. Ni yeye ambaye anatupa nguvu zaidi.
Watu wanaweza shangaa padri kidogo amevalia namna gani? Labda unaelekea kwenye uwanja.
Katika kuadhimisha siku hii pia tuko na mambo kadha wa kadha wa kuweza kufanikisha ili furaha yetu iweze kutimia kila kipengele cha malezi yetu. Baada ya misa ya leo tutakuwa na mashindano. Kuna mfuta kamba kati ya wafanyakazi, mashemasi pia na mapadri waliokuwa hapa awali na mapadri walezi, na tutakuwa pia katika fainali katika huo mvutaji wa kamba.
Wewe mwenyewe unahusika na nini padri?
Mimi nitakuwa nafuta kamba na kushangilia pia.
Una nguvu ya?
Haina nguvu.
Na mpira?
Mpira naye nitakanyaga vizuri.
Unaweza ruka juu kidogo tuone, unaweza ruka juu kidogo bana watu waone padri.
Sasa baada ya hii nitavalia boots ya mchezo vizuri sana. Na nitakuwa mbele namba 9.
Unaambia nini alumni?
Alumni anasema leo tutatoa shida, mjikaze kabisa.
Asante sana padre.
Asante.
Yeye ni padre ambaye anatuelezea moja kwa moja kile ambacho kinafanyika, na moja kwa moja tutakutana na mapadri ambao walikuwa hapa watuelezee ni nini ambacho walikisoma hapa, vile vile ni nini ambacho wanajivunia kuhusu shule hii ambayo inavuma sana hata katika uimbaji na vile vile upande wa masomo. Moja kwa moja padri atuambia jina, alafu tuendelea.
Naitwa Father Martin Mukure kutoka Jimbo Katoliki la Nyahururu, na kwa wakati huu naendelea na masomo yangu ya kuendeleza masomo katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Catholic University huko Nairobi. Na siku ya leo tumejumuika na seminari hii yetu ambayo sisi ni wanachuo almaarufu alumni. Tulishiriki hapa, tukasoma, tukalelewa hapa na tunajivunia hii seminari kwa sababu tunasema kwa lugha ya Kimombo, it's a seminary like no other. Kwa hivyo tunajivunia hata maendeleo tuliyoyapata huku, Uimbaji wa seminari hii umeimarika. Pia tunajivunia miundo msingi ambayo imeendelea kuimarika hapa, na pia hali ya masomo na pia kuongezeka kwa idadi ya wanaseminaristi kutoka jimbo tofauti za nchi yetu hapa Kenya. Kwa niaba ya hata mapadri kutoka jimbo la Nyahururu ambao walisomea hapa, tunawatakia seminari hii kila la heri na baraka zake Mwenyezi Mungu, na tunashukuru sana kwa siku ya leo. Sasa tuwaondoka kuelekea uwanjani, kwa sababu pia hii siku tunayo michezo ya kufanikisha kwa njia bora zaidi siku hii ya kumsherekea somo wetu Matia Mulumba.
Padri, labda mchezo upi unaupenda?
Nashiriki katika mchezo wa soka.
Namba ngapi?
Mimi ni mchezaji kiraka ama almaarufu a player who can play in any position except the goalkeeping.
Asante sana padri, anatuambia ni nambari 6, kwa hivyo atakuwa anaenda kuchapa nambari 6. Sijui moja kwa moja atakuwa anajiunga na goalkeeper ama atakuwa anajiunga na defense. Moja kwa moja atakuwa anakutana na Padri Geoffrey ambaye ni baba paroko kule Bungoma. Atakuwa anatuambia kanisa lake, vile vile atakuwa anatuchambulia vipi ambaye amesoma hapa na vile vile nini ambaye anajivunia katika seminari hii kuu ya Mtakatifu Matia Tindinyo. Padri, karibu.
Naitwa Padri Geoffrey Nyongesa Wabwile kutoka Jimbo Katoliki la Bungoma. Hata nami ni mmojawapo wa wale Tindinyo Seminary alumni, na tumefika hapa leo kwa minajili ya kusherekea na kuambia Mungu asante kwa malezi ambayo tulipokea hapa. Nafanya kazi kwa parokia ya Malaika Wakuu Walinzi, Holy Guardian Angels, Kimaeti Catholic Parish katika Jimbo Katoliki la Bungoma.
Nini kipi ambacho umekiona hapa padri baada ya kutoka hapa, na utuambie ulitoka hapa kwa muda gani sasa?
Nilijiunga na seminari hii ya Mtakatifu Matia Mulumba mwaka wa 2017, nikawa hapa kwa miaka 5 na nikaondoka tarehe 29 Aprili mwaka wa 2022. Tuna historia katika familia hii na sehemu hii ya malezi, kwa sababu hapa ndipo tulipata mafundisho na ule undugu, katika lugha ya Kimombo tunasema Sacramental Brotherhood, ambayo mahusiano ambayo tulikuwa nayo na darasa ambazo tulishiriki, the lectures, na uhusiano wetu na mapadri ambao walikuwa walezi wakati huo na hata wa sasa, our formators, kidogo ulituchangia na kutujalia nafasi ya kipekee mpaka hii leo. Tunashukuru sana mchango wao kwa maisha yetu katika hali ya sala, katika hali ya maadili na hata tunasema katika lugha ya Kiingereza intellectual formation and spiritual formation, human formation, na nyanja hizo zote katika kulea mseminaristi mpaka kitengo cha kuwa padri.
Nambari ngapi father?
Mimi kidogo ninapenda kandanda kwa umbali, nashiriki mchezo wa badminton indoor games.
Ndio upi ule father?
Utauelewa vizuri sana ukiutazama, sina lugha ya kueleza zaidi badminton.
Huyo ni Father Geoffrey Nyongesa Wabwile, na moja kwa moja tunaungana na padri hapa. Vile vile Padri Kizito atakuwa anatuambia ye ni nani hapa na ni kipi ambacho anajivunia kutoka katika seminari hii ya Matia Mulumba Tindinyo.
Vile mmesikia, mi naitwa Padri Kizito Sabatia, natoka jimbo la Kakamega. Mimi ni mmoja wa formators kwa hii seminary na nimekaa hapa kwa muda. Nasimamia mchezo kwa upande wa co-curricular programs na ninafunza dogmatic theology, ndio niko specialized in, I've been in kwa muda karibu miaka 22 sasa. Mimi ndio naongoza vijana kwa michezo, both indoor games na zile za nje, na ndio tunajiandaa kukutana na wale ambao walipitia hapa, wameenda kule kwa uwanja na wanarudi pia kutuhimiza ili ile njia wamepitia hata sisi pia tujumuike na wao, na baadaye tufanye kazi nzuri katika utume.
Padri, labda hata kama unasimamia michezo, unapenda mchezo upi?
Football, mimi ni football 9.
Namba ngapi? Namba 9.
Yes.
Unasema wewe ukipiga fataki mpaka ndani.
The whole of this Kenya kila mtu ananijua kama padri mchezaji. Hata nilivunjika mguu St.
Oh,
Peters nikicheza na ningali nacheza hata saa hii.
bado unacheza. Kenya timu gani?
Ingwe, Ingwe, mimi Ingwe damu.
Unashabikia timu AFC Leopard.
Hiyo hiyo.
Na kule majuu
Majuu Barcelona.
Barcelona.
Yes.
Na katika ligi kuu ya Uingereza Arsenali.
Arsenal. Arsenal. Yes.
Sasa unaenda kufanya na Arsenali round hii mna strikers, utafanya ama tukuchukue uende huko Arsenali?
Wame miss position. Wanipeleke. Wanipeleke.
Asante sana padre.
Sasa, but we feel ni vizuri hata vijana pia wanapofanya kazi ya uenezaji ya Injili wawe actively position katika michezo for their fitness.
Tunakushukuru sana padre.
Asante.
Padre huyu anajulikana kweli, vile amesema anajulikana kwa sababu nilikuwa wakati tumekuwa live katika Amani Media tumeona kuna mtawa mmoja amesema salamia Padri Kizito Sabatia, au sivyo?
Ni mimi na mimi ndio nacheza ngoma pia.
Wewe ndio Sabatia? Wewe unacheza ngoma?
Hiyo wimbo wa shukrani yetu. Mimi ndio nacheza ngoma hiyo, ni kwaya ambayo naisimamia.
Oh. Asante sana padre.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Amani Media, moja kwa moja kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Tindinyo. Tunakushukuru sana kuendelea kutufuatilia, endelea kufuatilia kazi ya Mwenyezi Mungu na natubariki sote.
Tazama maisha yangu mimi ya kuwajabia kwa baraka ninazozipata toka kwako Mungu. Ninashindwa hata kueleza penzi lako Bwana, ni neema za ajabu kwangu toka kwako Mungu. Ninakutolea shukrani zangu, ewe Mungu wangu, kwa zawadi ya maisha mema ulionipa. Sina kitu cha kukulipa wewe, asubuhi Bwana, ninakutolea Mungu wangu shukrani zangu. Ninakutolea shukrani zangu, Kukulipa chochote kustahili haya, ukanipa pia afya njema na maisha bora, kwani pendo lako ewe Bwana halina mipaka.